Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Nelson Makanda ndiye mwenyekiti wa jopo la uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya IEBC, huku Charity Kisotu akiwa ndiye naibu mwenyekiti. Jopo hilo limeandaa kikao chake cha kwanza hii leo na kuahidi kwamba liko tayari kutekeleza jukumu lililo mbele yake la kuwateua mwenyekiti mpya wa IEBC kumrithi Wafula Chebukati pamoja na makamishna wengine wa tume hiyo. Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC umeanza kwa kishindo, huku jopo la uteuzi likifanya kikao chake cha kwanza baada ya wanachama wake kuapishwa siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Wanachama wa tume hiyo siku ya Jumatatu walimchagua Nelson Makanda kuwa mwenyekiti na naibu wake Charity Kisotu, ishara tosha kuwa wako tayari kuanzisha shughuli ya kuwateua makamishna wapya watakaosimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hii ni baada ya kamishna Irene Masit aliyekuwa amesimamishwa kazi kwa matumizi mabaya ya ofisi kutimuliwa na Rais William Ruto wiki iliyopita. Kwa sasa tume hiyo haina kamishna yeyote. Makanda, mchungaji ambaye hapo awali alifanya kazi kama kasisi msaidizi katika kanisa la Nairobi Baptist, kwa sasa ni katibu mkuu wa Evangelical Alliance of Kenya baada ya kuteuliwa na Baraza la Dini nchini Kenya kuwawakilisha katika jopo hilo. Kisotu ambaye ni naibu mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Umma pia anashikilia usukani kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, mipango na teknolojia. Kisotu pia amewahi kuwa mjumbe wa bodi ya Benki Kuu ya Kenya na pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa mahakama ya bima, mwenyekiti wa bodi wa wathamini wa mfuko wa kitaifa wa hifadhi ya jamii, mwenyekiti wa Kenya Wines Agency Limited, mwanachama wa Nairobi, bodi ya utumishi wa umma ya kaunti ya jiji na mhasibu mkuu katika shirika la kitaifa la maji. Kulingana na ratiba ya jopo hilo, matangazo ya kualika maombi ya nafasi hizo yatachapishwa hapo kesho katika magazeti mawili yenye mvuto mkubwa kitaifa na kwenye tovuti ya Tume ya Utumishi wa Umma. Makanda alisema kuwa jopo hilo litakuwa makini kuhakikisha kuwa watu wenye maadili tu ndio watapatiwa jukumu hilo.
Pray that we will do our work well and that right people shall apply, and that after the event we will look back and say, yes, we got the right men and women. This panel makes a commitment to Kenyans and not to any individual.
Makanda pia alisema kuwa madai ya uamuzi wa muungano wa Azimio la Umoja kutotaka kuhusika na mchakato wa kubuni jopo hilo hautawazuia kutekeleza majukumu yao.
Liaison Committee is represent Political Parties Liaison Committee is represented in this process, and that political party you mentioned is among the 85 plus political parties that are registered, and Evans Mosati here sits as their chair.
Mara baada ya waliotuma maombi kukaguliwa, jopo hilo litafanya mahojiano na kuorodhesha majina yanayofaa zaidi ambayo yatatumwa kwa Rais William Ruto. Rais atateua mwenyekiti anayefaa, naibu mwenyekiti na makamishna watano ambao majina yao yatawasilishwa bungeni ili kupigwa msasa. Baada ya kukamilika na kuidhinishwa na bunge, basi watateuliwa na rais kama kikosi kipya cha kusimamia IEBC. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.